Dunia imeshtushwa na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Sasa hapa nimeweza kupata taarifa. Unajua katika mitandao kuna taarifa tofauti tofauti kupitia vyanzo vya habari, na huko Twitter ni kwamba mambo yamezidi kuwa mengi na kuna message ambayo inatoka kwa ufalme wa Uingereza, au sio? Sasa ni kwamba the royal family, au sio? Yani familia ya kifalme imeweza kutuma message na pia ni kama inawapa pole wa Tanzania kwa kuweza kumpoteza Rais John Pombe Magufuli. Message inasema hivi: a message from Her Majesty the Queen to the people of Tanzania. Prince Philip and I, we are saddened to learn of the death of President John Magufuli. I wish to convey my condolences to his loved ones and my deepest sympathy to the people of Tanzania. Elizabeth. Kwa hiyo manake message kutoka kwa mwenyewe Malkia pamoja na Prince Philip ni kwamba wameweza kupata mshtuko, lakini pia wameweza kujisikia vibaya. Ni kwamba baada ya kusikia kifo cha President John Magufuli, na pia wanatuma salamu za rambirambi kwa watu wa karibu, ndugu jamaa na marafiki kwa kuweza kumpoteza mtu wa watu. Kwa hiyo ndo hiyo message kutokea kule Uingereza. Sasa Bongo Trending Habari wakasema Malkia wa Uingereza kupitia ukurasa wake wa Twitter, yeye na familia yake yote ya kifalme imetuma salamu za rambirambi kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo huu msiba si wa kwetu, ni msiba wa dunia nzima, ambapo tunaona hadi malkia mwenyewe amejisikia vibaya sana. Amejisikia vibaya kwa sababu mambo hayakuwa mazuri, kwa sababu taarifa ya kifo imeweza kumshtua kidogo na ameweza kujisikia vibaya, na familia yote wameweza kuungana kutupa pole wa Tanzania, kwa sababu tunajua kihistoria tuliwahi kutawaliwa na Waingereza na tunakumbuka tulipata uhuru kupitia nchi ya Uingereza ambapo iliweza kutukabidhi uhuru na ambapo Nyerere ndiyo akaja kuwa waziri mkuu na pia baadaye kuwa rais wa kwanza. Kwa hiyo sisi tuna mahusiano mazuri sana na Uingereza. Kuna vitu vingi sana tumeshare nao, lakini pia msaada wa kifedha, msaada wa kijeshi, msaada wa kidiplomasia, kidemokrasia, vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kama walezi wetu. Kwa hiyo kitu kama hichi kinavyotokea tunajua kabisa kwamba wao ndio waliotukabidhi sisi uhuru, na sasa hivi tunapoenda kutengeneza Tanzania yetu na mtu ambaye tulikuwa tunampenda na pia mtu ambaye amesema ametoa maisha yake kwa ajili yetu, ni kwamba sasa hivi hayupo. Kwa hiyo watu sasa hivi wanaomboleza, na pia Malkia na familia yake yote inaomboleza kutokea kifo hicho cha John Pombe Magufuli. Nisio na maneno mengi, subscribe, share, like and comment.